Ng'ombe zaidi ya 2000 zimekamatwa katika patrol wilayani Bagamoyo, ambapo mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Halima Okashi amefika eneo la tukio ili kuhakikisha suala la usalama na sheria inafuatwa kutokana na wafugaji hao kuvunja sheria.
Nilishakaa na viongozi wenu wafugaji wiki moja na nusu zilizopita, nikatoa taratibu na nikawaambia baada ya siku 7 naingia mzigoni. Mkakubali, mkasema sawa, tunaenda kufanya kazi yako. Nimekaa na waachia, hamtekelezi majukumu mnayosema. Nilishasema hakuna kuzururisha mifugo katika wilaya yangu, hakuna kufanya malishio kwenye maeneo ya wenzenu. Kila mtu awe na eneo lake akae huko. Kama huna eneo, huna sababu ya kufuga. Nimeita na nimetoa maelekezo, na pia nimeongea kwenye vyombo vya habari nikasema kabisa, nimekuja hapa Bagamoyo miezi 9 iliyopita, nimekuwa nikiwalea sana wafugaji. Kila ikipata changamoto nawaambia, ndugu zangu, kuna hiki kimetokea, nendeni mkafanya hivi. Mmelishia watu, tusaidieni. Hamtaki. Mnaua watu wangu, mnabaka, wengine wamekatwa masikio, wengine wamekatwa maziwa. Watu mkilishia mifugo kwenye maeneo ya watu, mnawatukana, mnawapiga, nyie ndio mko juu ya sheria. Si ndio manake? Ilipiwe mifugo ile.
Kulingana na sheria inavyosema, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo Shauri Selenda akiwasomea jedwali la sheria kuwataka wafugaji waliokuwa na mifugo yao kulipa faini ya shilingi 20,000 kwa ng'ombe, 10,000 kwa kondoo na mbuzi, zoezi ambalo limeendelea mpaka majira ya usiku.
Mbuzi ni 10,000, kondoo ni 10,000, punda ni 10,000, mbwa kama yupo sijamuona 5,000, nguruwe kama yupo 20,000, na jamii ya ndege kama kuku hapo ni 1,000. Lakini hapa naona ni ng'ombe, mbuzi na pengine kondoo.
Akitolea ufafanuzi mbele ya wafugaji hao juu ya sheria ndogo ya mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo ya kudhibiti mifugo ya mwaka 2014, mwanasheria wa serikali Bagamoyo ameeleza namna na sababu ya faini hizo kutolewa kwa wakiukwaji wa sheria hizo.
Hii ni sheria ndogo ya mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo na ni sheria ya kudhibiti mifugo ya mwaka 2014.
Wasomee, mimi sinaijua.
Sheria hii inaitwa ni sheria ndogo, zitaitwa sheria ndogo ya kudhibiti mifugo ya mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo ya mwaka 2014 na itaanza kutumika baada ya kuidhinishwa na mkuu wa mkoa. Kwa maana sheria hii ishaidhinishwa. Kifungu cha 3 cha sheria hii kinasema kila mfugaji atahakikisha kwamba mifugo yake haizururi au kuzagaa ovyo barabarani, mitaani au sehemu ambazo hazikutengwa kwa ajili ya malisho ya mifugo. Endapo mifugo inayozagaa ovyo mitaani au kwenye sehemu ambazo si kwa ajili ya malisho ya mifugo, mifugo hiyo itakamatwa na wale wenye mifugo hiyo watatozwa na mamlaka faini kwa kila mfugo kama inavyoonyesha kwenye jedwali la kwanza. 5. Maana ya ufugaji wa ndani kuletewa chakula pamoja na maji yakiwa ndani. Hii ikiwa na maana kwamba kwa eneo la mjini ufugaji wa mifugo unatakiwa uwe zero grazing. Yaani ufugaji wa ndani ambao wanaletewa chakula na mifugo. Sasa mwisho, mifugo itauzwa baada ya siku 7 kuanzia siku ilipokamatwa, na baada ya tarehe hiyo mwenye mifugo hakufika kulipa faini au kuchukua mifugo yake, mifugo hiyo itauzwa kwa mnada na mamlaka itakata gharama za kuitunza mifugo hiyo, na kiasi kilichobaki atakabidhiwa mwenye mifugo, na mamlaka haitahusika na hasara yoyote itajitokeza kutokana na kukamatwa au kuuzwa kwa mifugo hiyo. Sasa katika jedwali la kwanza kumewekwa faini kwa mfugo ambao unakutwa unazurura, ambapo kwa ng'ombe utalipa shilingi 20,000 kwa siku. Naomba tufahamiane. Yaani leo hapa tulivyokamata hii mifugo, maana kila siku kwa mfugo mmoja ni 20,000. Kwa mbuzi ni shilingi 10,000 kwa siku. Punda shilingi 10,000, mbwa 5,000, nguruwe 20,000 na jamii ya ndege ni 1,000. Yaani kuanzia leo hapa kwa tafsiri ya hili jedwali kwamba kila mfugo ukipinduka kesho inaongezeka inakuwa shilingi 20,000 nyingine. Na Ikifika ndani ya siku 7 hujaukomboa mfugo wako, tutakata gharama zote ya mifugo na mwisho wa siku hela inayobaki tutakurudishia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafugaji kata ya Nzinga wilayani Bagamoyo Shaban Songoroi amesema wanyama wengine huwa wanakamatwa kinyume na sheria kwa sababu askari hao wanafuata ng'ombe porini katika eneo sahihi.
Asubuhi ya leo majira ya saa 2 tumefungulia ng'ombe wameenda malishoni, na tumepatwa tukupigiwa simu kwamba ng'ombe zimekamatwa, operation imekamata ng'ombe zimeleta katika eneo hili walipo sasa hivi viwanja vya Mwanakalenge. Na mpaka sasa hatujajua. Tulipofika tu wanasema operation ambayo kila kichwa ya ng'ombe tutoe faini ya shilingi 20,000, ambacho kitu ambacho tumejaribu kuwauliza kosa letu nini?
Kosa lako ni
Kuwepo kwetu tuna miaka mingi tunasomesha watoto na tegemezi zetu sisi ni mali zetu hizi ambazo ni mifugo. Hatuna jinsi ingine labda ya kunani, lakini tunaambiwa tu, mara tuambiwe kuna faini, mna mpango mji, lakini mpango mji hilo haliweki bayana. Sisi tunachunga maeneo ya maporini kule, yani wapo askari wanafuata ng'ombe maporini na wametukamatia ng'ombe. Sasa hivi karibu kuna ng'ombe kama 2000 ziko hapa. Mimi naomba hilo, hebu tufikirie, ni jambo la kutusaidia.
Oktoba 5, 2023 katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kumetokea hapa baada ya tukio hili la patrol kukamata ng'ombe zaidi ya 2000 katika wilaya nzima ya halmashauri ya Chalinze na Bagamoyo. Na kama unavyoona hapa, huu ni kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Halima Okashi kuhakikisha kwamba anasimamia haki, na ametoa maelekezo kwa wafugaji na watu waliodai ng'ombe zao kwamba kila ng'ombe ni shilingi 20,000 na ng'ombe na kondoo ni shilingi 10,000 pamoja na mbuzi shilingi 10,000. Lakini kama unavyoona usiku huu bado watu wanajishauri kuweza kutoa faini hizo. Kwa hiyo ikilala kwa siku ya leo ni kwamba itakuwa dabo. Hivyo kwa wale ambao walitakiwa kulipa ng'ombe moja kwa shilingi 20,000, kesho italipwa 40,000 na kondoo 10,000 pamoja na mbuzi italipwa 20,000 20. Risasi Mohamed alipoti taarifa kutoka Bagamoyo mkoani Pwani.